Yes, bana, kila mmoja anafahamu fika kwamba Haji Sunday Manara alikutana na rungu la shirikisho la soka la Tanzania TFF, na rungu lenyewe lilikuwa linamtaka kukaa nje ya maswala ya soka kwa takriban miaka miwili. Miaka miwili iliyopita adhabu hii ilitolewa mwaka 2022, na kwa mujibu wa adhabu iliyotolewa miaka miwili, tafsiri ni kwamba Haji Sunday Manara mwezi wa saba, mwezi unaokuja, adhabu yake inakwenda kumalizika. Kuna uwezekano mkubwa sana kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, Haji Sunday Manara akasherehesha kwa kuwatambulisha wachezaji wa kikosi cha Young Africans kwa msimu unaokuja 2024 2025. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amechagiza kuhusiana na hilo, akikumbusha pia kuelekea kwenye sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi. Nini ambacho amekizungumza, niko hapa kujuza kwa kina sana pia kuhusiana na taarifa hiyo, lakini kumbuka kwamba kama unataka kuwa mtanashati na upendeze na muonekano wa kipekee, basi fika kwa Happy Madini Mwanza upate vitu vyote vizuri na vitu bora kabisa. Nazungumzia saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, kuna bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete na bangili. Hapa ni za kike pia na zile za kiume, zinapatikana kwa Happy Madini Mwanza. Instagram ni happy_madini_mwanza, na wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi, ndiko ambako wanapatikana. Sasa stori kumuhusu Haji Sunday Manara mimi nakusogezea hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara ameposti pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, sakata pia la Clatous Chota Chama kutajwa huenda akajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, na ajawa na maneno mengi sana asubuhi ya leo. Ameposti picha akiwa amevalia suti, alafu kama kuna kitu ana noti hivi, lakini akaambatanisha na picha nyingine tatu. Picha ya kwanza ni ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Picha ya pili ni ya Prince Dube na picha ya tatu ni ya Stephane Aziz Ki. Alafu akaweka comment yake hapa ama caption yake, na caption yenyewe anasema kwamba morning wananchi, good morning Tanzania, good morning Africa. Anauliza nani ni mfunge kamba za viatu mwezi wa nane, alafu akaweka emoji za kukimbia hivi, na anauliza nani afungwe kamba za viatu siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi, kati ya nyota Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kujiunga na Yanga, Prince Dube ambaye pia anatajwa kujiunga na Yanga, na nyota ambaye alifanya vizuri sana msimu uliopita, namzungumzia nyota Stephane Aziz Ki. Comment zikawa nyingi pia kuhusiana na hiki, na miongoni mwa watu walio comment pia ni Aunty Ezekiel, akishukuru pia kwenye comment yake hapa, lakini wadau wengine kadha kadhalika, Dickson Sound engineer anasema kwamba we fanya wawili, top scorer na Triple C kaandika pia comment akicheka kweli kweli hapa. Comment zimekuwa nyingi sana hapa, na kila mmoja akiwa ameandika kulingana na vile ambavyo ameona swala lilivyo, lakini ishu kubwa hapa ni watu kuchagua. Mwingine anasema Aziz Ki, mwingine anasema Prince Dube, mwingine anasema Pacome, mwingine anataja vile ambavyo anaona ni sawa. Wengine wanasema Chama. Kwa hiyo mambo yako hivyo bana. Hii ni comment kubwa sana ambayo nimekusogezea kuhusiana na Haji Sunday Manara ambaye amekuwa na sifa bora sana ya kuwatambulisha wachezaji kwenye matamasha ya vilabu hivi. Alifanya vizuri sana akiwa na Simba kipindi kile, ndiye ambaye alimfunga viatu Clatous Chota Chama kipindi anamtambulisha, akimtaja kama mchezaji bora kwa kutokea katika ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania. Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo tuende sambamba. Mimi ni Tonodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, asante, endelea kuwa na sisi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.